Okay, na maswali yangu mawili.
All right.
Yeah.
La kwanza nataka kufahamu kuhusiana na soko la album Tanzania. Wasanii wengi sasa hivi tunaona kila msanii mara nyingi unakuta nataka niachie album naachie album.
Yeah.
Unalionaje soko la album na jinsi unavyoliona, unafikiri unataka kuachia album au una plani za kuachia album?
Yeah. First of all, album ni kitu kizuri. Album ni package kwa msanii. Album ni package kwa msanii inafanya hata Ulaya ukikutana na mzungu ambaye hakujui wewe.
Mm.
Okay, baba na mimi ni msanii, hakuulizi una single ngapi. Do you have album? Swali lake la kwanza.
Mm.
Au una album ngapi? Swali lake la kwanza. So album ni package kwa msanii. Lakini pia mimi najiandaa kuachia album, lakini sitoachia tu album yetu kwa sababu mtu fulani kaachia album.
Mm.
Sitoachia tu album kwa sababu kwa wasanii sasa hivi imekuwa kama ni fashion kuachia album. No. Nachotaka mimi kufanya, nashughulikia kwamba album yangu naiachia nitaiuzia wapi? Katika digital platform. Okay, digital platform sehemu gani ambazo mimi nitapata pesa? Labda Spotify, iTunes na sehemu nyingine. So lazima nihakikishe kwamba account zangu za Spotify, iTunes na sehemu zote zipo active na zinafanyiwa promotions ili ninapoachia album yangu iwe rahisi kunilipa mimi. Lakini pia kama nitauza hard copy, nahakikisha kwamba okay, naiuzaje hard copy yangu?
Mm.
Ni kufanya makubaliano na baadhi ya makampuni ambao watakuwa tayari labda kunisambazia album yangu. Lakini pia nitaacha album kwa sababu nyingine. Unajua, my point this time ni kuhakikisha kwamba Bongo Flava inaenda sehemu nyingine. Tunapata nafasi, tunafanya collaboration na wasanii tofauti tofauti.
Yeah. Mm.
Mimi ni wakati sahihi kabisa wa kufanya Bongo Flava iende mbali tofauti. Kaka zetu kina Diamond wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatufungulia milango sehemu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. So sisi ni wakati sahihi kabisa wa kuanza kuendeleza na kusambaza kirusi cha Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
So mi katika albamu yangu nitakuwa na He's Jamaican, nitakuwa na Morgan Heritage kwenye album, nitakuwa na Burna Boy kutoka Nigeria, Mr Eazi kutoka Ghana, nitakuwa na Seyi Shay kutoka Nigeria pia, nitakuwa na Chris Beats, Yemi, nitakuwa na South Soul Kenya, nitakuwa na Shiba kutoka Uganda, nitakuwa na Wizkid by the way.
Okay.
Okay, sawa. Hapo hapo katika kushirikisha wasanii kwenye hii album. Hivi karibuni nyuma nadhani kidogo hivi ulionekana na meneja wa TI, si ndio?
Yeah.
Sasa labda tutegemee ngoma na TI au ni aje katika hiyo album ipo au?
I wanted to be surprised but unajua ilivyo ni kwamba tukubali tukatae, kaka zetu waliotangulia wamefanya kazi kubwa sana. Yaani huwezi amini wasanii au mameneja au watu wengi sana katika industry wa nje wanatufuatilia sana. Wanafuatilia Bongo Flava, wanatufuatilia sana wasanii Bongo Flava. Mimi nimeenda America, nilipokutana na manager TI nilienda America, Atlanta, ndio kwenye tour. So nilipoenda kuna jamaa wa Icebox walinicheck kwamba akaniambia ukifika America njoo, ndio maana nimetoka na viwembe hivi. So nilipoenda pale waliniuliza kwamba una ice yote unavaa, nikamwambia yeah, of course, buy a new one for you guys. So nilipofika pale akaniambia basi ukifika Atlanta tucheck. So nilipocheck nikaenda dukani kwao, wakanipa address, nikafika dukani kwao. So nilipofika pale, wakati tunazungumza na yule jamaa wa Icebox pale, akaniambia yo, mbona huyu jamaa kakufollow, ni mtu mkubwa sana anaitwa Jason Gator. Kakufollow. Ilikuwaje? Ah, nikashtuka. Ni meneja wa Travis Scott, ni meneja wa Ludacris, ni meneja wa TI pia. Nikaona yes, usiniambie. Nikamwambia yeah, kabisa. Afu kakufollow, wewe hujamfollow? Kabidi nianze kumpekua pale. Kweli? Pekua kule nakuta kwa kina TI, akina Ludacris, akina Travis Scott, so ikabidi nimcheck. Inakuwaje bro, shwari. Akajibu muda huo huo. Nikamwambia niko Atlanta, tunaweza kulink up. Akaniambia yeah, akanipa namba yake. So nikakutana naye tukaongea vitu vingi sana, tukawa na listening sessions, akamplaya mangoma sana, akachanganyikiwa sana, so tukawa na plani nyingi nyingi nyingi.
Okay.
Akaniuliza tu unataka naye, nikamwambia sasa wewe mjui hapo unamtaka baba. Tuondoke. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua tu gram hii hapa ni yani ngapi na bei na vitu kama hizo, hiyo tu.
Okay.
No, I don't want to talk about it kwa sababu itakuwa ni kama unaleta mashauzi alafu
Umeona?
Mashauzi mengi.
kingine ni kwamba mziki wa Harmonize unaimbia watu ambao chini kabisa wanaishi kwa dola
Yeah.
Yeah, sure.
moja wale.
Ah.
Sasa wale ukiambia bana nimenunua hichi kitu milioni 60, milioni 40, unaona
Na Wasafi Festival.
It's festival, festival.
bana nenda bwana, sio tutakubali kina Moko au ni wenzetu.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina stori. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Eh?
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda taa, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.